Simba wameondoka na jumla ya wachezaji 27 ikiwa ni sawa na asilimia 99 ya kikosi chake chote kuelekea nchini humo kwenda kuwakabili AS Vita ya nchini Congo. Simba imeondoka nchini tarehe 9 ikielekea Congo kupitia Ethiopia. Itacheza mchezo wake wa kwanza wa hatua makundi tarehe 12 mwezi wa pili 2021. Msafara wa Simba unajumuisha jumla ya watu 36 huku wachezaji wakiwa ni 27 na 9 ni benchi la ufundi na viongozi. Katika safari hiyo Simba imewaacha nyota wake watatu ambao ni Captain John Raphael Bocco, Perfect Chikwende na David Kameta Duchu. Swali la kujiuliza, je, kikosi kilichosafiri kinaleta taswira gani? Kwa haraka haraka, kwa kuangalia kikosi cha Simba kilichoondoka kwenda Kongo, ni wazi kuwa Simba wanataka matokeo mbele ya AS Vita. Ni wazi Simba wamejipanga ndani na nje ya uwanja. Upana wa kikosi unampa Mwalimu Gomez mawanda mapana ya kupanga na kuchagua wachezaji bila shida. Kurejea kikosini kwa Jonas Mkude na Erasto Nyoni, ni wazi kuwa Simba hawataki kurudia makosa waliowahi kuyafanya hapo awali katika hatua hii dhidi ya timu hii hii pale Kinshasa, Kongo, ambapo wote tunakumbuka kuwa Simba walikubali kipigo cha magoli 5-0. Je, kwa kikosi hiki Simba inaweza kufanya chochote cha maana? Sikia majibu ya swali hili ndani ya uchambuzi huu. Cha kufanya, subscribe na bofya alama ya kengele, kisha baki na mimi hadi mwisho, na tuanze hivi. Aina ya wachezaji waliosafiri na timu. Ukiangalia Simba wamebeba wachezaji wake muhimu kila idara. Tukianza katika sehemu ya magolikipa na mabeki. Golini kuna Aishi Manula, Kakolanya na Ali Salim. Wakati mabeki ni Pascal Wawa, Joash Onyango, Peter Muduhwa, Ibrahim Ame, Kennedy Juma, Mohamed Hussein, Gadiel Michael na Erasto Nyoni. Ukitizama listi hii utabaini kuwa kuna baadhi ya maongezeko, hasa kurejea kwa Erasto Nyoni ambaye hakuwahi kuonekana chini ya kocha mpya Gomes da Rosa. Nyoni atampatia upana wa machaguo kocha Gomez kutokana na staili ya uchezaji wake, ikiwemo utulivu akiwa na mpira, uzuri kwa mipira ya juu na matumizi ya akili nyingi badala ya nguvu. Ukimwangalia Onyango, Ame na wao wanampa option ya moja kwa moja kuanza huku kwa upande wa fullbacks. Kapombe kwa upande wa kulia hakuna shaka anaonekana kufiti moja kwa moja. Kwa upande wa fullback ya kushoto kuna Gadiel na Mohamed Hussein. Lakini kwa namna uchezaji kati ya nafasi itakuwa ni kubwa kwa Mohamed Hussein kwa sababu ya mwendelezo wake mzuri wa kiwango, pia ukizingatia uzoefu wake kwa mashindano haya. Lakini ukiangalia kuna option ya Erasto Nyoni, beki mwenye uzoefu wa mashindano haya. Ukizingatia pia Erasto ni kilaka, hivyo anaweza offer vitu vingi zaidi kutokana na ukomavu wake. Viungo wa ulinzi. Katika sehemu hii Simba imesafiri na wachezaji kadha wa kadha kama Tadeo Lwanga, Jonas Mkude, Saidi Hamis Ndemla, Mzamiru Yasin. Ukiwatazama Lwanga sidhani kama utakuwa na swali juu ya kiwango chake. Hakuna kulemba, ni aina ya viungo wenye roho mbaya dimbani. Ukaba hadi kivuli, hupiga pasi fupi na ndefu za kuswitch kulia na kushoto, lakini cha ziada alichokuwa nacho ni uwezo wa kuungana na safu ya ulinzi na kucheza kama beki. Ana undemla ndani yake, akitoa mashuti mwana ukome ambayo anaweza yakawa ni adhabu kwa Simba. Lakini yupo nungunungu Jonas Mkude, kijana wa Kitanzania mwenye sifa nyingi dimbani, lakini kutokana na maelezo ya kocha anadai kuwa nafasi yake ni finyu kutokana na fitness yake kuwa chini, hivyo nafasi yake ni kama haipo kwa game hii. Kocha amenukulika akidai kuwa Nyoni yuko fiti, hivyo anaweza kuongeza nguvu katika safu ya kiungo ya chini, hivyo naanza kuona dalili ya Lwanga kuanza na Nyoni. Kuna mtu anamuita Mzamiru Yassin, kiungo punda, kiungo anayefuata maelekezo ya kiungo ya mpira, box to box midfielder. Unaweza kumuita kwa jina lolote lile, lakini umaanishe Mzamiru Yassin ni mkata umeme. Huyu jamaa sina shaka na uwezo wake, anakichafua kweli kweli, hivyo anaweza kuwa option sahihi kwa mechi yenye mahitaji ya nguvu kama hii. Saidi Ndemla ana nguvu, ana uwezo wa kutunza mipira, kupiga pasi sahihi kwa wakati sahihi, pia ni uzuri wa kupiga mashuti nje ya box. Kiufupi anafaa kabisa kwa game hii ambayo Simba inahitaji matokeo. Viungo washambuliaji na mawinga. Hapa ndipo roho ya Simba ilipo.
Magoli hupikwa hapa, michongo na mipango yote hukamilishwa hapa. Katika eneo hili kuna mafundi kweli kweli kama Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka, Larry Bwalya, Luis Miquissone, Bernard Morrison, Hassan Dilunga, Ibrahim Ajibu na Miraji Asumani pamoja na Francis Kahata. Kwa kuangalia listi hii utagundua wachezaji hawa ndio nguzo ya mashambulizi ya Simba. Kwa mfano, Clatous Chama, Larry Bwalya, Luis Miquissone, Bernard Morrison. Sidhani kama kocha atakuwa na mashaka nao, kwani amewatumia kwa game kadha na ameonekana kuwa na mwendelezo mzuri wa viwango vyao. Mfano, Morrison anaonekana kuimarika kwelikweli. Luis Miquissone hapana shaka juu ya uwezo wake. Chama vile vile, bila kumsahau Bwalya, wote wapo katika kiwango bora sana kwa sasa. Mashaka yangu makubwa yapo kwa Kahata na Ajibu, kwani matumizi ya nguvu kwao yamekuwa madogo, lakini naweza kusema kuwa wameshindwa kumshawishi kocha, hivyo nafasi yao kuchangia ushindi kwa timu hii ni mdogo sana. Eneo la ushambuliaji. Katika eneo hili utakutana na mashine tatu za magoli ambazo ni Meddie Kagere, Chris Kopa Mutshimba Mugalu pamoja na Lokosa Junior. Ukiangalia takwimu za hawa jamaa zinatisha. Wana wastani wa kufunga kila nafasi mbili, wana uwezo wa kutumia moja au zote. Ukimwangalia Mugalu sina shaka naye, ameweka kambani magoli 4 katika ligi, hivyo ni dalili njema kuwa anaweza kubadili nafasi na kuwa goli. Kuhusu Meddie Kagere sina shaka kabisa, kwani mpaka sasa ameweka kambani mabao 8 na anaongoza katika listi ya wafungaji ya ligi kuu Tanzania bara. Kwa mahitaji ya mechi hii namuona Kagere akienda kufiti moja kwa moja, kwani ana nguvu, kasi na akili. Shaka kidogo iko kwa Lokosa Junior. Ni mchezaji mzuri lakini hajacheza muda mrefu, hivyo hana fitness. Nafasi yake ya kwanza ni ndogo sana. Najua ungependa kujua ubora na udhaifu wa AsVita na jinsi Simba watakavyoweza kwenda kupata matokeo chanya katika mchezo huu. Video hiyo ipo tayari ndani ya SoccerData, unaweza kuitazama sasa, lakini pia nimekuwekea linki yake inapita hapo juu. Kwa leo acha niishie hapa. Kama hujasubscribe fanya hivyo, subscribe kisha bofya alama ya kengele. Niambie ni kikosi kipi kikianza Simba itapata matokeo chanya? Niwekee kikosi chako hapo chini. Hadi wakati mwingine, kwa heri.